Yes, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, itakuwa kwamba ni siku nyingine nzuri tena tumekutana kwa ajili ya kupashana stori za hapa na pale kuhusiana na mastaa kwenye Celebrity Angle. Hebana, leo nina big story kutoka kwake mwanadada ambaye ni mwigizaji wa filamu Tanzania, Bongo Movie Tanzania, Sweetheart mwenyewe. Bwana, anaitwa Wema Sepetu. Sasa Wema Sepetu ameamua kumvaa Bob Junior. Unamfahamu Bob Junior bwana? Sasa kwa nini Wema Sepetu ameamua kumvaa au kumjia juu Bob Junior? Basi hapa story yote utaipata kama kawaida. Kwanza kabisa nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ambalo linapatikana hapo chini na kwako litasomeka subscribe, alafu mambo yote yatakuwa fresh kabisa. Bonyeza pia alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote pindi ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa Wema Sepetu ameona sikae kimya. Unajua siku za hivi karibuni kuna video moja ilisambaa Wema Sepetu akiwa na msanii wa Bongo Flava ambaye pia ni producer anafahamika kwa jina la Bob Junior. Anapenda kujiita rais wa Masharobaro. Sasa kwenye ile video wanaonekana wakiwa na furaha sana, lakini kitu ambacho kimekuja kusababisha utofauti ni kwamba Bob Junior amefanya mahojiano na waandishi wa habari. Alivyoulizwa kwamba vipi kwa namna ambavyo mnaonekana kwenye video na Wema Sepetu hii imekawaje, akawa amedai kwamba Wema Sepetu ni demu wake na anategemea kwenda kutoa posta maskani kwao muda wowote bwana, kuanzia hivi sasa, kwa asiulizwe maswali mengi sana. Sasa inavyoonekana hiyo ujumbe umemfikia Wema Sepetu kama designer kama amechukia sana, kwa sababu yeye anamchukulia kama mshikaji, alafu kwenye vyombo vya habari ameenda kumtangaza kivinginevyo, kitu ambacho yeye anaona kwamba hajakaa sawa. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameona it's better to clear the air, kwa maana kwamba ameona ni bora akaweka hali ya hewa sawa ili mambo yote yawe sawa, na kama shabiki huenda alikuwa ameelewa vitu vingine au alikuwa amemuelewa zaidi Bob Junior. Bana, yeye amekuja kutoa kitu kwenye public relations, tunasema ni position, ni kama position statement hivi. Yeye amekuja akapinga hiyo kauli ya Bob Junior. Kwanza kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika akisema kwamba I miss my short hair days, kwa maana kwamba amezikumbuka sana nywele zake fupi. Lakini akawa ameeleza kwamba kwanza niko very disappointed na nadhani my come and gone heart ndo inayoniponza muda mwingi, ila ndo kubadilika siwezi, maana ndo nilivyoumbwa na Mungu. Niko disappointed na Bob Junior sana cause maisha yangu always nimekuwa nikimchukulia as a friend na nimekuwa nikimkubali kama mwana. Sijamuona almost miaka 6 au 7 or even more. Nimekuja kuonana naye juzi and kama kawaida nikawa excited sana na nikamchangamkia mno. Na hivyo ndo nilivyo mimi kwa watu wote wanaonizunguka na siwezi badilika. Sasa sielewi ndugu yangu ukala nini, au umeona ni sawa kwenda kuongea kuwa mi ni mwanamke wako lini, au ndo kutafuta kuongelewa? Yaani ungejua nisivyopenda kuwa kwenye midomo ya watu aisee. Da, nimekuwa sadi sana, maana hata sielewi namwambiaje mwanaume wangu akanielewa. Kiukweli umenikosea sana. Basi kama ni kiki ulikuwa unataka, si ungenihusisha from the beginning, tukashauriana. Haya, posa hiyo wapi? Au ulikuwa umelewa? Yaani kuna vitu vinakera sana kwa kweli. Back to you Sudi. Hapa namzungumzia Sudi Brown ambaye ni mtangazaji kutoka Clouds Media ambaye yeye alifanya mahojiano na Wema Sepetu. Sasa akaona na yeye bora tu amtolee uvivu hapa. Akawa amemwambia kwamba back to you Sudi, umeachaka baada ya kumake a big deal after ile posti. Ndugu, mimi kuwa mswiti kwa watu vile sio mara ya kwanza. Hata wewe nikikuona nikiwa na kukubali from the heart, lazima nikukumbatie na kukukiss. Sio kitu cha ajabu. Ndo nilivyo sasa, mpaka kufikia kufanyiana interview wenyewe mjipe hype na kiki, ndo sijaelewa. Najaribu kuwawazia, siwapatii jibu. Posa ipo kwanza, au wewe ndo mshenga kutaka kuharibiana tu mahusiano yetu tulionayo? Sijapenda hata kidogo, mna mambo ya ajabu sana. Huo ni ujumbe kutoka kwake Wema Sepetu akiufikisha kwake Bob Junior, lakini pia wale ambao wote wameonekana kama design wanataka kumchonganisha na mtu wake ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Alafu pia mimi sikujua kwamba Wema yupo kwenye relationship bwana. Hivi sasa kwa kuwa ametamka ndo nimekuja kufahamu na Saizi ndo nitaanza kufuatilia fuatilia bwana kwamba Wema Sepetu anatoka na nani, kwa sababu saizi maisha yake mengi anayaweka private sana, kwa sababu hataki watu wajue vitu vyake na vitu kama hivyo hapo. So mmoja kati ya wasanii ambao wamekuja ka comment pale ni pamoja na msanii wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Malkia Karen. Yeye anakuambia kwamba nikumbatie mimi tu na usikumbatie watu hovyo. Anamkumbusha Wema Sepetu kwamba although japokuwa anapenda kuwakumbatia watu ambao wanawakubali na kwa kiss pia, lakini awaangalie ambao anatakiwa kuwafanyia hivyo. Kama vipi amfanyie yeye peke yake. E bana, kipi kinafuata? Usikose kama kawa kama dawa. Cha kumsingi wewe ni kubonyeza neno subscribe, alafu kwako litasomeka subscribed, malizia pale kwenye alama ya kengele ili wote twende sawa na kila kitu kitakuenda fresh kabisa bana. Hii hapa ndo Celebrity Angle. Next time kama kawa, this is Umela Media.